Asante sana Wanji Sostin Koketo wa taarifa hiyo. Mtazamaji, tukizidi kukutaarifu ni kwamba wabunifu nchini wameonyesha kugadhabishwa kwao na namna ambavyo serikali inavyoshughulikia janga la saratani nchini. Wakizungumza wakati wa ujio wa mwili wa Winnie Bwire katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa, na ambaye alifikwa na saratani nchini Uturuki. Sasa wanatoa wito kwa serikali kumfanya tiba ya saratani kuwa nafuu ili kuondolea wengi gharama ya kusafiri kutafuta matibabu na hali kadhalika kufanya hamasa kwa Wakenya.
Getting treatment is very hard. So when you don't have that money to get to do the tests, you give up. That's the reality. And I would just like to ask the government at least to make this thing, if not free, at least affordable.
And I just want to ask the government, it's high time we see how this treatment can be made affordable.
Kansa imekuwa ni ugonjwa ambao unasumbua kila mtu, but if our systems zingekuwa na njia ambazo zinaweza zikarahisisha haya matibabu, probably hatungekuwa hapa. Maybe angekuwa amepata kujua na mapema na akaanza na mapema zaidi ya vile alivyopata.
Cancer is no longer a disease for the rich. Kila mtu. And what Winnie was really for, she wanted to create the awareness. Alisema from the people wenye wako huko mashinani, they do not know about the disease, yani na causes, so they need that awareness.
She was such an inspiration to most young people.
Let us support and keep Winnie's legacy. I think that's the best we can do because Winnie is a symbol of hope. She really fought to be alive.
The discussions which have been ongoing, I can't say much right now, but I know it is work in process. But one thing I know, it will take some time. It will take some time. It will not transform within a day or two, but eventually we may get someplace.